Kesi. Kesi. Nini mwanangu? Una matatizo gani?
Hapana mama, niko sawa.
Uko sawa wewe? Unajua mimi nakujua vizuri. Na wewe ni mwanangu, nimekuzaa mwenyewe. Najua leo uko sawa, haupo sawa, yote najua.
I know mama.
Kwa nini unanificha? Niambie.
I know mama, najua kwamba wewe ndo umenizaa, lakini kiukweli mimi niko sawa, hakuna shida yoyote.
Na mbona uko hapa saa hizi?
Ni kweli leo niko ofu. Siendi kazini leo.
Uko off. Una uhakika?
Kabisa.
Haya, mimi nisha pika pika ndani, kuna chai, kuna chakula. Muda wote utakojisikia utajipakulia, utakula. Kama unataka chai, unataka chakula, utaendelea tu. Mimi natoka.
Sawa mama yangu, haina shida.
Haya, baadaye.
Haya.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Karibu.
Haya, asante mwanangu. Samahani mamangu. Yaani mamangu, nimekuja hapa mimi nimepita ili nikujulishe usione kimya. Kidogo mambo yangu hayajaenda sawa. Yaani kidogo kama nimeyumba yumba kidogo hivi. Lakini usione kimya ukajua labda nimesahau. Sijasahau, nakumbuka. Na hapa unavyoniona naenda kwa mwenyekiti wa vikoba. Kuna hela kidogo nataka kuipata huko. Kwa hiyo nitakapoipata tu basi mimi utaniona hapa nitakuletea.
Usijali, usijali. Ni kawaida tu, lakini si unajua hela ya biashara. Ile ni hela ya kampuni, so kuna vitu vingi pia vinahitajika. Inaweza kuwa ni hela ndogo ndio, lakini kuna kulipa wafanyakazi, kuna nini. Ina vitu vingi kweli.
Na ndio maana nimekuja kujitetea hapa.
Lakini mama, kuna jambo ambalo kijana wako Kesi ameamua kuacha kazi. Naweza nikasema ameamua kuacha kazi kwa sababu ya option aliyochagua. So sijui kama nyumbani kuna matatizo ya kifamilia au kuna
Yaani kama ndio unaniambia wewe. Kwa sababu mimi nimemuona tu yupo yupo. Nikamuuliza, vipi leo wewe mbona uendi kazini? Upo tu mpaka saa hizi? Jibu alonijibu akaniambia kwamba leo nimepewa ofu. Kwa hiyo ndio niko ofu hapa nimepumzika. Mimi nikamwacha hapo nikatoka zangu. Kumbe amekuwa hayo huko.
labda ukakae naye chini, anaweza akakwambia kwa sababu ni mamake.
Kusema matatizo ya kifamilia hapana. Labda tu nijue tatizo ni nini mpaka yeye amue kuacha kazi. Lakini kwamba labda kuna matatizo ya kifamilia.
Mama usijali. Usijali, ni kawaida tu kuwa na amani.
Maana hata hivi unavyoniona hapa naenda kwa mwenyekiti hapo. Kwenda kuchukua chukua, si unajua tena huwezi kuchukua. Naomba unipe sababu zilizokufanya wewe uache kazi.
Kwa nini unaniuliza hivyo mama? Nani amekwambia mimi nimeacha kazi?
Kwa hiyo mimi muongo.
Mimi sijaacha kazi. Wewe nani kakwambia?
Cha kwanza umenidanganya ukaniambia uko ofu. Kumbe wewe umeacha kazi. Sasa labda nikwambie tu kitu kwamba siwezi kuishi na wewe hapa ndani ikiwa kama huna kazi. Yaani kulishe tena? Nimeshakulisha miaka yote hii. Umeipambania kazi kwa nguvu zote. Umeipata leo unaacha tu kirahisi rahisi hivi hivi tu. Unategemea tutaishije hapa nyumbani wakati nakutegemea wewe?
Nitaishi kama wanavyoishi wengine.
Mbona pale mwanzo ulikuwa huna kazi, mimi ndio ulikuwa unanitegemea. Leo umepata kazi, eti unaacha kazi hivi hivi tu. Naomba unipe sababu za msingi, la sivyo naomba uondoke nyumbani kwangu, siwezi kuishi na wewe tena.
Sijui nikwambieje. Mimi nimesema pale siwezi kwenda. Na kazi ya pale sitaki. Lakini nitaishi kama wanavyoishi watu wengine.
Basi naomba uondoke, ukakae huko unakoenda kukaa mpaka utakapopata hiyo kazi ndio urudi hapa nyumbani.
Sasa nitatoka vipi hapa wakati wewe ndo mama yangu mama? Eh?
Siwezi kukaa na mtu ambaye hana kazi hapa nyumbani. Nimeshachoka. Unionee huruma wewe kwa nini lakini?
Niende wapi? Nikafanye nini? Hapa ni nyumbani kwetu na wewe ndio mama yangu. Sasa unaponiambia mimi nitoke, ninaenda wapi?
Usinipandishe hasira zangu. Naomba urudi kazini mara moja, la sivyo huwezi kurudi kazini. Naomba uondoke hapa kwenye nyumba yangu. Nitajua mwenyewe jinsi ya kuishi, na wewe uende ukaishi huko unakojua wewe, unakoweza kuishi bila kazi.
Nilikuwa nakutafuta vumbi kidogo. Si unajua wakati karibu kae. Si unajua huu ni wakati wa vumbi jamani. Haya, habari za
Nyumbani si kwema sana, lakini kawaida tu.
kulikoni sio njema.
Bwana we, yani huwezi amini, nina shida. Nina shida. Nikaona bora nije ili unisikilize na unisaidie. Ndugu yangu, nadaiwa 300,000. Kwa nimeona nikimbilie kwako unisaidie, alafu mambo mengine tu.
Mama Kesi bwana. Kesi, pesa hizo unadaiwa ulifanyaje? Ulikopa vikoba?
Achana na hayo, wewe utayajua baadaye. Tutakaa tutaongea. Lakini kwa sasa hebu nitulize kwanza hii roho. Unisaidia ili nijue.
Mama Kesi, hivi si unafahamu kwamba mwanao aliacha kazi kule ofisini kwa Queen?
Unajua, sikiza shoga yangu nikwambie. Mimi nimekuja unisaidie shida yangu. Mimi najua mwanangu ameacha kazi, hayo tutayaongea baadaye. Lakini mimi nimeona nije ili unisaidie hii shida yangu niliyokuwa nayo.
Ona sasa matatizo yanayotokea. Hivi kwa mfano angekuwa anaendelea na kazi pale, shida hizi zingekuwepo kwa mwanao? Tulikuwa tunamlipa mshahara pale. Tena sio mshahara, zaidi ya mshahara, mshahara kwa mkubwa tu kutokana na elimu yake aliyokuwa nayo.
Kwa maana hiyo kuacha kazi mwanangu kwenye ofisi ya mwanao ndo sababu iache mimi na wewe tusisaidiane. Unajua mimi na wewe ni marafiki toka hatujazaa. Wewe hujajulikana kama utakuwa mama nani, wala mimi sijajulikana kama nitakuwa mama nani. Ni marafiki na tunasaidiana mimi na wewe. Leo hii tushindwe kusaidiana eti sababu tu mwanangu kaacha kazi kwenye ofisi ya mwanao. Kweli?
Hapana, simaanishi hivyo. Labda nikushauri jambo. Jaribu kwenda pale ofisini kwa Queen ukamwelekeze haya matatizo yako uliokuwa nayo, labda anaweza akakusaidia.
Yaani niende kwa Queen. Nilivyokuja kwako kwani sijajua kwamba Queen ana ofisi na ninaweza nikaenda kwenye ofisi yake. Mimi nimekuja shida yangu najua wewe utanisikiliza, ndo mzee mwenzangu. Sasa unaponiambia kwa Queen inaonyesha kabisa kwamba huna haja ya kunisaidia na hujisikii kunisaidia. Nimeligundua hilo.
Kwani kibaya kiko wapi? Queen ni mtoto wangu mimi, na Queen yeye ndo, yani naweza nikasema mimi mwenyewe ninaishi hapa kwa ajili ya Queen. Eh? Huenda atakutatulia tatizo lako. Kwani unaona kigumu ni kipi? Kazungumze naye. Yule si mtoto tu kama mtoto wako Kesi. Kazungumze naye. Mimi ndo nimekupa go ahead, nenda. Kwani shida iko wapi?
Mpaka hapo naona kabisa msaada kwako hakuna.
Na huko shida na huko msaada.
Kwa cha msingi naomba niondoke.
Karibu, karibu. Ingia tu.
Mama, karibu. Shikamoo.
Marahaba.
Nakusikiliza mama.
Mama, samahani, najua uko busy sana mwanangu, lakini naomba unipe japo hata dakika mbili tu unisikilize kidogo.
Okay. Haya mama, karibu.
Mwanangu, mimi nimekuja hapa, nina shida imenikabili. Nimeona sina jinsi, bora tu nije. Na shida yangu kubwa sana nilikuwa nataka uniazime hela kama 300,000. Si unajua mimi mama yako sipendi kukaa tu nyumbani, yani kila kitu nitafutiwe. Kuna biashara nimefungua lakini kidogo imeyumba. Na kule kunatakiwa marejesho. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kama kuna uwezekano nipate hiyo pesa ili nilipe kule, mimi niendelee na biashara zangu. Na kama ikishindikana kabisa kunikopesha hizo pesa mama, kwa sababu mwanangu alikuwa anafanya kazi hapa kwa muda kidogo. Kwa hiyo kama kuna chochote labda kiinua mgongo chake au marupurupu yoyote, basi unaweza tu ukanikusanyia kusanyia ukanipa na mimi ili niende nikaendeleze maisha.
Mama, samahani kidogo. Kwanza mwanao kaacha kazi, sikumfukuza, kaacha kazi mwenyewe. Na hiyo pesa sasa hivi kusema nitakuwa nayo ghafla nikupe, nitakuwa mwongo. Sina kiukweli.
Kaacha kazi mwenyewe. Mbona hapo kama vile sielewi vizuri.
Sijamwachisha kazi mwanao, aliondoka kwa mapenzi yake.
Unaweza ukanipa sababu labda zilizofanya mpaka yaache kazi?
Sababu kubwa ilomfanya aache kazi, kachanganya kazi na mapenzi. Peter,
Wow, madam.
uruhusi kukaa.
Kwa nini?
Ofisi imeamua kukufukuza kazi kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Una two options. Either uandike barua ya kuomba msamaha au ufukuzwe kazi.
Utovu wa nidhamu? Nimefanya nini madam?
Ina maana huelewi kama umemtongoza bosi wako
Kwa hiyo kumtongoza bosi wangu ni makosa, sio?
sana.
Ah, siwezi kukuomba msamaha wala siwezi kuandika barua ya kuomba msamaha kwa sababu nimekutongoza. Nakupenda sana madam.
Haya, unaonekana una kiburi sana wewe kijana. Una jeuri.
Ah, kiburi kwa sababu nakupenda.
You are fired.
Acha nionekane kiburi kwa sababu nakupenda. Nakupenda madam.
You are fired.
I love you.
Kama kuna chochote nimesahau kukuhusu, unaweza ukamwona secretary.
Nakuacha lakini nakupenda sana.
Naomba uende.
I love you.
Unaweza ukaenda tafadhali.
Madam, I love you. Nakupenda.
Naomba uende.
Ah, sawa mwanangu, hamna shida. Sawa, nimekuelewa. Asante kwa taarifa, nashukuru kwa maelezo.
Haya mama. Haya, karibu.
Haya, kazi njema.
Mwanangu,
Mama huyo za kushinda.
umerudi? Ah, namshukuru Mungu za kazi.
Mama nimerudi. Ila kila siku naona siku ni ndefu kwa upande wangu.
Kulikoni tena?
Shoga yako kaja. Kaja anakuja kuuliza kama kuna mafao ya mwanae au anatudai. Yaani yule kijana anaonekana mjeuri sana. Lakini ujeuri wake inaonekana wana shida sana unajua. Nashindwa kuelewa sasa kwa nini hataki kufanya kazi, makelele kibao. Ila kaja.
Ina maana mama Kekesi alivyotoka hapa kaja ofisini kwako. Kaja hapa mara hoo nikopeshe 300,000, mimi namuuliza, umekopa vikoba?
Mimi hajaja kuniazima, amekuja kuuliza kama kuna mafao ya mwanae. Ila sio shida kwa sababu nimeshamwambia ukweli wake kwa nini mtoto wake kaacha kazi na nini na nini, so ni uzembe wao. Naona ataacha kutusumbua tena.
Ukweli? Ukweli upi? Mbona mimi hujawahi kuniambia?
Mamangu usijali, nimechoka sana. Leo nakueleza kila kitu unachotakiwa kukijua.
Hebu ngoja kwanza, naona kama ninaunguza. Ngoja nije nikae uniambie.
Na mimi naona vinanukia.
Huyu ni aje?
Ah, bwana vipi mwanangu? Kama kawaida.
Barida sana.
Issue vipi mwanangu?
Freshi.
Kama mipango inasemaje?
Mipango inaenda kama kawaida.
Bwana. Oh, kuna wili umenawili kabisa.
Ah, unazingua. Kuna wili wapi bana, maisha yenyewe ndo haya haya.
Hebu tazama ngozi yangu afu tazama ngozi yako.
Hivi ni vitu vya kawaida sana ndugu yangu. Niambie vipi kabisa?
Na fresh mwanangu.
Harakati zinaendaje?
Kama kawaida.
Shwari kabisa.
Fresh.
Nipe mchongo.
Wewe mtu ukaa sehemu sasa kula IC, kula kipupwe. Sio ukakaa maskani kama hivi.
Sasa tusipokuja mtaani kama hivi tutaonana vipi?
Maskani tuachie sisi. Wewe tayari ushatusua babu.
Ni kweli unachokisema, ila kwa sasa hivi nimeamua kidogo nisimame kazini. Kwa sababu kuna mchongo nausikilizia, mchongo wa kulipa. Sio kazi ambayo inakuwa hailipi, nasikilizia mchongo wa kulipa. Kuna jamaa, kuna mambo anansitia, akikaa sawa, likibutuka mwanangu nitakapa. Unajua kazi za kuajiriwa sometimes zinakuwa sio. Ukijiajiri mwenyewe, ukipambana mwenyewe kwa nguvu yako, ukajituma kabisa, kuna kitu utakiona.
Okay. Lakini kule ujaribu. Fresh kabisa. Kwanza.
Nimesimama tu, nimeona bora nisimame kwanza ili nijiajiri mwenyewe.
Okay.
Sitaki kuajiriwa sasa hivi.
Do, haina noma mwanangu. Karibu tuko maskani kama hivi.
Hawa matajiri unaowasikia wamehasu sana katika maisha yao. Ndio maana leo unakuta mtu anaitwa tajiri amehaso. Halali, anawaza kazi, anawaza kupambana apate pesa, watoto wale, wazazi wake wale. Ndio hivyo. Kwa hiyo mimi napambana, mama yangu akae.
Sababu haswa haswa iliyokufanya wewe uache kazi ni nini?
Nimeamua kuacha kazi.
Umeamua kuacha kazi hivi vitu bila sababu yoyote. Sasa kwa taarifa yako, mambo yote yaliyofanyika ofisini na kilichokufanya wewe uache kazi nimejua na nimeambiwa. Kilichokufanya wewe uache kazi ni mapenzi, na ukaambiwa kabisa uchague kazi au mapenzi. Wewe ukachagua mapenzi, ukaja kukaa hapa nyumbani. Sasa haya mapenzi wewe yanakusaidia nini?
Ndi kweli nimeacha kazi kwa sababu ya mapenzi.
Sasa kama yule mwanamke wewe unampenda, anakusaidia nini hapa? Umeshaacha kazi, huna kazi, huna mbele wala nyuma. Hapa anakuja kukusaidia wewe? Anakupa chakula hapa? Au unataka kuendelea kunitegemea mimi? Wewe mtoto, mbona huna huruma wewe lakini? Eh? Yaani unaacha kazi kirahisi rahisi kwa sababu ya mapenzi? Una akili timamu kweli wewe? Eh?
Kiukweli mama yangu mimi nisikufiche, mimi nampenda sana yule mwanamke. Na kamwe siwezi kurudi pale kazini. True, nampenda kutoka moyoni. Na hichi ndicho kinachofanya mimi nisiweze kufanya kazi pale. Ni bora nifanye kazi zangu mimi mwenyewe, nijiajiri mwenyewe kwa mifumo yangu ninayojua mimi na ninayotaka mimi. Sitaki kazi za kunyanyaswa, kuajiriwa, kuteswa, mara utumwe huku. Nataka nijitume mwenyewe. Kwa sababu namba moja, nikisema niende pale kazini na mimi nampenda sana yule mwanamke, kidogo akili zangu haziwezi kuwa sawa. Kwa hiyo siwezi kwenda sehemu ambayo mimi nateseka.
Siwezi kwenda sehemu ambayo mapenzi yananitesa. Pesa, unajua dunia ina vitu viwili ambavyo vinaumiza sana watu. Pesa na mapenzi. Kwa hiyo mimi nimejikuta nimezama kwenye mapenzi yananiumiza. Kwa hiyo siwezi kwenda pale. Ni bora nijiajiri mwenyewe.
Sawa, unataka kazi ya kujiajiri. Toka umeacha kazi, mbona sioni hiyo kazi uliojiajiri mwenyewe hapa? Umekaa tu hapa nyumbani, shati limekupaukia, suruali limekupaukia. Sasa hivi sikusikii hata ukiongea na simu. Hata hela ya vocha pia huna hapo ulipo. Huyo mwanamke aliyokufanya wewe uache kazi, mbona sijamuona hapa nyumbani akikuletea hata shilingi 500?
Kwa hiyo ndo Mungu alisema kwamba wewe mama yangu mimi uje uniombe mabaya mimi nihangaike.
Huwezi kuacha kazi kirahisi rahisi.
Basi nimeamua kuacha kazi kwa sababu mimi nampenda.
Alafu na wewe unanijibu utumbo utumbo tu hapa. Eh?
Sasa mbona unanipiga mama?
Ndio. Kwa sababu unanikera. Yaani mimi naongea na wewe alafu wewe uko juu. Mimi niko juu, wewe uko juu. Kama nani wewe? Kama babangu leo nizaa sasa nikusikilize wewe, si ndio? Sasa nakwambia hivi, kuanzia leo hapa ndani hapapikwi na huli. Nione sasa huyo aliyokufanya uache kazi wewe aje akupe chakula hapa nyumbani. Tena mwanzo mwisho kuongea na wewe alafu unanijibu utumbo. Na kwa heri.
Kipo kitu niliwahi kukukosea? Madam, nakuuliza. Kuna siku niliwahi kukosea zaidi ya jambo unalolijua?
Kuhusiana na nini?
Mimi sio mtoto mdogo madam. Alafu wakati ninaongea na wewe naomba unisikilize. Usinizalau zalau bana.
Embu go straight to the point. Unaongelea kitu gani?
Wewe mama yako anaweza kutoka hapa akaenda kumwelezea mama yangu habari zangu mimi kuhusu ofisi hii.
Sasa ni kesi za kina mama. So what? Unakuja kuniambia ofisini?
Madam, usiseme issue za nyumbani kuzileta ofisini. Hii ni issue ofisini. Mama yako ametoka hapa amemfuata mama yangu nyumbani na kuanza kunielezea vitu vya ajabu. Yaani mama yangu mimi ananitukana, ananifokea kama mtoto mdogo, kisa wewe. Madam, mbona unanikosea sana?
Sikia. Sipendi kelele ofisini. Alafu niko na kazi za kufanya. Sawa? Umeongea, umemaliza, unaweza kaenda.
Mimi sipigi kelele na kueleza ukweli.
Hivi unajua sipendi kelele ofisini kwangu unapokuambia namaanisha?
Kwa mimi sijapenda kitendo kile.
Nimekusikia, naomba uende.
Siwezi kuondoka, lazima nifikishe ujumbe wangu, niufikishe niukamilishe ndipo niondoke. Madam,
Hivi unaweza ukaacha kelele?
yaani unanifanya mimi sina akili, unanitoa ufahamu. Eh? Sikiliza madam. Mimi sina ulazima wa kufanya kazi hapa. Sio lazima kabisa. Niliamua kuacha kazi mimi mwenyewe, sijatumwa na mtu.
Unaweza kuacha kelele na ukawa mstaarabu kwenye ofisi za watu?
I love you. I love you. I love you, madam.
Ah, wewe mwanangu inakuwaje mwanangu?
Ah, niambie mwanangu.
Kama kawaida.
Sio kawaida wala nini.
Kwa nini tena mwanangu?
Ah, mwanangu niko vibaya sasa. Ah.
Shida nini?
Wewe acha mwanangu. Siko vizuri kabisa.
Kwa nini uko vizuri mwanangu?
Yaani madam amenikela. Amenikela.
Oh.
Yaani hata kama angekuwa mtu yoyote singekubali. Semenda amemfuata mama bwana, amemweleza habari sijui oh, mwanao amekuja hapa ofisini sijui hivi na hivi. Yaani kaongea habari nyingi kwelikweli.
Ah?
Mama kwa nini asianze kunitukana? Kwa nini asinitie mibao? Hebu fikiria, yani mimi leo hii mama ananipiga mimi bao?
Kumbe mimi nakutafuta, kumbe ulikuwa umeenda kwa madam.
Mimi sijategemea kama leo hii habari kama zile zikawa habari za kuzagaa zagaa nini, kila mtu akawa anazisimulia. Yule mama yake madam,
Yeah.
anatoka pale kwake anamfuata Maza nyumbani. Mwambie mwanao asiwe anakuja kuja nyumbani pale, sijui hivi na hivi, anamfuata mwenzio ofisini. Yaani mama anamjaza maneno kibao, amejazwa maneno, amejazwa maneno mpaka imekuwa shida.
Oh.
Mama ananipiga mibao, mimi natetemeka, ujue nifanye nini kwa sababu ni mama yangu.
Oh.
Nikasema hapa Moja kwa moja hapo ananiambia maneno hayo. Mimi nina njaa. Mama, vipi chakula? Oh, wewe si umeamua kufanya vitu ulivyovifanya. Mimi hapa spiki, auli na hautokiona chakula. Nenda kale huko huko unakokutaka wewe.
Poa, sio kesi. Tuanze tu bondeni kule kwa mama Kibonge, tukatafuna hata miogo kama vipi, siku kama vipi, fanye nini? Hiyo imeisha.
Mwanangu utakuwa umeniokoa maana njaa nilokuwa nayo hapa.
Twenzetu mwanangu, twenzetu, twenzetu.
Da, see.
Siwaze kama vipi. Au sio?
Fresh kama vipi twenzetu mwanangu.
Poa, twenzetu.
Sure.
Yaani leo mama, imekuwa na siku ndefu. Huwezi ukaamini.
Kulikoni?
Si yule amekuja.
Nani?
Huyu mjinga kesi huyu.
Kafanyaje?
Yaani unaweza ukaamini. Alipokuja nikadhani labda kaja kuniambia samani bosi, nahitaji kurudi ofisini na nini. Lakini alichojia sasa, unajua amekuja kunifokea. Amenifokea mimi. Tusimfuatilie maisha yake, sijui nini nini, sijui mamake anasema, sijui. Yaani vitu ambavyo hata vieleweki.
Hivi kesi huyu unamjua mimi?
Huyu kesi kanifuata leo ofisini. Kaniwakia. Afu isitoshe nilikuwa nimempa tu mapumziko ujue. Nilimsimamisha kazi tu, matatizo ya kiofisi nikamsimamisha kazi. Lakini saizi nahisi nitamfukuza kabisa.
Sikiliza mwanangu, mimi kwa sababu nafahamiana na mama yake na tunaheshimiana mno, mimi nitakwenda kuzungumza naye.
Mama, haina haja. Haina haja kabisa. Tena ukizingatia tuna vijana wengi wana elimu zao, ni wasomi, wanahitaji nafasi za kazi. Acha tuwaajili wao. Yeye mwacha aendelee na mambo yake.
Sikiliza Queen, usichukue maamuzi haraka haraka kiasi hiki. Halafu kwanza nikuulize, hivi ni mambo ya kazi tu haya haya ama kuna jambo lingine mwanangu?
Mama, ni mambo tu ya kiofisi ya kila siku. Kwa ni mambo ya kiofisi, ndio maana nimesimamisha kazi.
Ndio maana nikakwambia basi acha kwanza nikaongee na mama yake.
Haina haja. Usipate tabu, sawa? Tutaajiri mtu mwingine anayetaka kazi.
Niambie mwanangu.
Ndiyo rafiki yangu. Nimekuja kwa ajili ya mambo haya mawili. Kidogo nina mtihani. Mtihani nilokuwa nao, kwanza kabisa nataka kumsaidia mama yangu ana shida. Natakiwa nipate kama 300,000 ili niweze kukizi shida za mama.
Eh? Du.
Jambo la pili, nina shida ya makazi. Huwezi amini, mama yangu ananisema sema sana. Mtihani nilokuwa nao pale nyumbani, na mimi sitaki huo mtihani uendelee. Mama ananisema sema sana. Yaani imekuwa shida. Tunagombana kila kukicha. Sasa mimi yule ni mama yangu, siwezi kumjibisha vitu vibaya na siwezi kugombana naye. Kwa hiyo nahitaji katika hivi vitu unisaidie. Sasa sijui unasemaje rafiki yangu.
Nakusaidiaje sasa hapa? Maana kama pesa sina mimi.
I say. Hii kweli changamoto. Basi fresh, mimi nafikiri tutaaso tu tutapata hizo hela. Sasa ili la pili inakuwaje? Maana inabidi unisaidie mwanangu, mimi nataka nipoe kwako hapo.
Vipi sasa? Da, hilo swala mwanangu gumu sana mwanangu. Wewe mimi mwanangu, mimi daily nishazoea kulala na wanawake mle ndani. Kila siku lazima niamke na mwanamke mpya, lazima nichukue kitu kipya na amka nacho kipya. Sasa wewe unataka kuja kulala pale itakuwaje unadhani?
Najua vitu kama hivyo, si mwanangu nakujua sana. Wewe mwanangu sana nakujua. Kwa hiyo si unaweza kubadilisha ratiba. Hata usiku mtu anaweza akaja ukadu naye namna gani, mimi nasikilizia nje namna gani, vipi akitoka mimi naingia, tuna cheat mwanangu. Ni muda mfupi tu kwa wakati huu ambao mimi nina shida. Tujaribu kubebana bebana eh?
Okay mwanangu. Sijali. Tutalimaliza hilo hapo.
Au sio?
Fresh tutachili pamoja.
Show mwanangu, kama limeisha baridi barafu.
Mase. Mami. Ni mkubwa.
Oh.
Umndani mbona mimi sipaelewi humu?
Upaelewi pana nini?
Mimi nimetafuta chakula hata sipati. Nimefunua vyombo vyote hamna chakula sehemu yote, kwenye chombo chochote hakuna chakula ujue. Sasa mimi nani atanipa chakula?
Labda nikwambie tu kwamba humu ndani sipiki na wala sina mpango wa kupika, na humu ndani hamtaliwa.
Sasa kwa nini mama unakuwa na moyo kama huo hapo huo? Eh? Kwa hiyo unakubali kama mimi niteseke na njaa, si ndio? Unakubali kabisa?
Siwezi kumpa mtu chakula ambaye hataki kufanya kazi. Wewe si umekataa kazi, na siku ile nilivyokueleza masuala ya kazi uliniambia nini? Wewe si ulisema unaenda kufight mtaani wewe ili upate pesa. Sasa ni vipi tena? Umeshindwa kufight?
Kwa hiyo kama mimi nilisema naenda kufight, umelizika mimi nife na njaa, sio?
Yaani kwanza, yani tena ukinitajia masuala ya chakula ndio yani ndio unanitibua. Nimeshakwambia kwamba kama maisha yatakushinda kwenda kufanya kazi hutaki, uondoke hapa nyumbani. Umeng'ang'ana kukaa hapa nyumbani, nyumbani hapa hapataliwa. Na labda nikwambie tu kitu kwamba kwa sasa asiofanya kazi na asile.
Kama wewe unasema sifanya kazi na asili, mimi nitachukua hata machupa ya chai nitaenda kuuza ujue. Mimi binadamu kama binadamu mwingine. Naweza nikatokewa na matukio kama mtu mwingine, naweza nikapata, naweza nikakosa. Kwa hizi ni riziki mafungu saba. Wewe toka uliponizaa paka nimekuwa na imani umepitia mitihani mingi paka leo hii. Kwa hiyo mimi naweza nikahaso nikatafuta pesa nikakosa, na naweza kuhaso nikatafuta pesa nikapata.
Ndio maana
Kwa hiyo sio sababu ya kunishindisha mimi na njaa.
kumbe ndio kazi uliokuwa umepanga hiyo ya wizi.
Kazi nilikuwa nimepanga vipi?
Sina mpango wa kupika, nishamaliza.
Mama, si maisha yamebadilika, maisha yamebadilika, maisha yamebadilika.
Yabadilishe wewe.
Maisha yamebadilika. Eh? Hali zimekuwa ngumu. Kazi hakuna. Wewe unataka mimi nikafanye nini sasa kama kazi hakuna? Nimekataa wapi? Wewe mama yangu, afu mimi nakaa hapa na njaa utafikiri niko kwa mama kambo bana. Mimi sipendi tabia hizo bibi kubwa bana.
Mama umerudi?
Za hapa.
Salama za utokako.
Ah, nzuri. Vipi? Umefua zile nguo kweli?
Oh. Mama, leo si siku yangu ya mapumziko lakini.
Queen mwanangu. Hivi nguo zile zina siku ya tatu leo tangu umeloweka. Eh? Sisi tatoa harufu jamani. Yaani kitendo cha kufikicha nguo zenyewe ngapi zile? Nimefanya kazi zote tangu asubuhi ulivyoondoka, hakuna nilichobakiza. Hizo nguo peke yake zinakushinda kweli mwanangu?
Aya mama, nitaenda kufua lakini leo inabidi nipumzike jamani. Kesho inabidi niamke nikiwa na nguvu mpya kazini tena na focus. Asa yani nahitaji nipate hewa kidogo, yani nipumzike. Si unajua maana ya mapumziko mama.
Sijakuzuia kupumzika Queen. Lakini wewe ungedamka mapema ukazifua zile, alafu ndo ukakaa ukaingia kwenye mambo yako hayo, sijui mnaita internet, sijui mnaita vitu gani hivyo. Sasa hivi zingekuwa zinakauka mwanangu.
Aya mama, nitazifua.
Alafu hata hivyo Queen mwanangu, sasa hivi unatakiwa uolewe. Eh? Umri uliofikia huo unatakiwa pia kupata mwenza wako wa maisha yako. Hivyo uone mimi nikiitwa bibi hapa nitasikia raha mwanangu kweli?
Mama, uko sahihi. Uko sahihi sana. Kuna muda na mwenyewe nafikiria hilo, lakini kwa ulimwengu wa sasa mama, acha nifanye kazi. Ulimwengu wa sasa wanaume hakuna.
Kila mtu anakufuata kwa maslahi yake, pesa, nini, vyeo, yani hamna anayekufuata kwa sababu anakupenda kweli ile. Sasa huyo mwanaume mimi nampata wapi kwa ulimwengu?
Sasa we shida yako ni mwanangu, kazi nzuri unayo, pesa unazo chungu nzima, eh? Hivi si ili mradi yani upate mwanaume uolewe. Sikiliza nikwambie, yani wewe sasa hivi unatakiwa kubadilika. Acha huo bosi wako pembeni. Mwanamume yoyote anabadilika kutokana na mwanamke unavyomchuni, eh?
Haya mama, sawa. Lishaingia akilini.
Tena ulifanyie kazi kwa kweli. Umri unaenda huo. Mimi mwenyewe na hamu niitwe bibi humu ndani.
Haya mama, nimekuelewa.
Haya, sasa usije ukasahau kufua hizo nguo. Tena hapo tunavyoongea uinuke hapo.
Haya mama, nakuja, nakuja, nakuja.
Ah, Madam Cheupe.
Yaani sasa hivi ndio unafanya usafi?
Madam, si unajua tena kuna vitu vingi jamani, lakini Madam.
Za hapa.
Ah, salama ila umependeza. Hizo nywele umesukia wapi hizo?
Hebu fanya umalize uondoke.
Ah, lakini madam, sina kusifia, lakini jamani, ujue kiukweli, yani jinsi ulivyo wewe, yani mwanamume yoyote ambaye akikutana na wewe hawezi kupindua. Yani analia. Na lazima kwa approach. Yaani mimi mwenyewe hapa jinsi ninavyokuona madam, yani nakupenda penda basi tu. Lakini ndio hivyo madam wangu wa kazi, nitafanya nini?
Hivyo unajua position yako? Mimi ni nani?
Boss.
Naona unaniletea masiara. Hebu fanya kazi yako uondoke.
Lakini madam, ni kweli uje wewe hata ukiwa chumbani na mwanamume mara umeme pa umekatika. Yaani unaonekana wewe tu yani. Ya ukifanya hivi nywele hivi, yaani mtu ana weupe na nywele zinacheza.
Hebu fanya umalize uwe. Una chenchi yangu kwanza.
Ah, sasa madam, 7500 tunadai mtu kama wewe. Wewe unaingiza mamilioni mangapi hapa ofisini? Acha bwana, vitu kama vitu vidogo bwana hutaki kuomba kama wewe bwana.
Una mzigo wangu ulipokea jana? Nahitaji ufike Kariakoo sasa hivi.
Sasa naomba nauli basi.
Yaani na nauli huna.
Sina nauli.
Da, bwana mwanangu. Niacha nikakoge. Nikafuatilia mchongo wa kazi kule bondeni. Sababu kuna kiwanda kimefunguliwa afu inahitaji wafanye kazi. Nikitoka kukoga kama vipi twenzetu wote.
Ah, wapi huko mimi siwezi kwenda. Wewe nenda kasikilizie mchongo kama vipi fresh.
Mimi siwezi nikakuacha hapa, wewe ni mshikaji wangu. Afule ni mchongo wa kazi. Inakuwaje wewe ubaki home?
Unajua mimi nimeacha kazi. Na kuacha kazi kwangu ni kwa sababu ya mapenzi. Mimi nilikuwa nampenda sana madam.
Do.
Nimemtongoza yule mimi. Kumtongoza kachomoa. Sasa kuna haja gani mimi kuendelea na kazi wakati yeye anitaka? Mpaka nikaandikiwa barua ya kunifukuza mimi kazini. Kwamba oh, kama vipi uombe msamaha. Nikasema siwezi kuomba msamaha. Kwa sababu nikiendelea kukuomba msamaha madam, nitakuwa kama nakutania. Wakati mimi nakutaka kweli. Kwa nini yaani nikufanyie maigizo kwenye mapenzi? Mimi sina mapenzi ya maigizo babu. Mimi namtaka kweli. Kwa masuala mimi kunifanya mimi niombe msamaha, sio kweli.
Sasa mbona kakupa option nzuri sana? Kakupa option mbili. Andika barua, umuombe msamaha. Umeshindwa kuandika barua?
Kuna utani kweli kwenye mapenzi. Yaani wewe, na maana kwamba wewe ukimpenda mtu kiukweli kabisa, akikwambia fanya kitu fulani kwa ajili ya mapenzi utakubali? Hali ya kuwa wewe unampenda? Mimi siwezi babu. Yaani ule mimi nampenda. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mapenzi yana namna yoyote ile. Nikiwa na maana hii, hachagui bosi, Achagui mwenye kisomo kikubwa, elimu kubwa, elimu ya maana, elimu ya msingi, yoyote ile, hata awe mzuri mpaka mbinguni.
Hiyo ni adabu mbovu. Umeona wapi bosi anatongozwa wewe? Relax, bosi akutongoze mwenyewe.
Mimi sinaga hizo, siwezi kulemba,
Wewe wapi wewe? Wewe wapi mwanangu? Hebu angalia sasa hivi jinsi ulivyokuwa kazi una. Kama vipi, andika tu barua.
siwezi kuandika. Nishakwambiaje? Ili nirudi pale kazini, madamu anipende, anikubali. Yaani mimi nampenda sitanii, na nikiingia naingia mazima babu. Wewe kwanza unamchukuliaje madam?
Sio kwa uzembe namna hiyo mwanangu. Ngoja mimi nikaoge na kuja kama vitu tuondoke wote.
Huko siendi. Wewe kama unaenda nenda. Mimi niache unyamwezini hapa na jambo langu.
We Queen. Queen,
Mama.
wewe utakuja kuniua na pressure. Umenipigia simu umenishtua kama nini?
Mama. Hatuna namna.
Kuna nini?
Nimekupigia simu nikuombe msaada nisindikize kwa kina Kesi.
Mama Kesi. Aha, Kesi kaja tena leo eh?
Hapana mama.
Kuwa muwazi mwanangu. Kesi amekuja, si ndio?
Hajaja. Ila inabidi unisindikize kwao. Nahitaji kuzungumza naye. Huyu mfanyakazi mpya atanifanya niwe kichaa. So soon. Ni mwizi. Yaani ana nature ya wizi. Ukieka hela anadokoa, ukimtuma vitu chenchi arudishi. Yaani ana tabia udokozi dokozi dokozi. Siwezi kufanya kazi na mtu wa design hiyo. At least huyo Kesi maybe anaweza kama ameacha upumbavu wake wa kimapenzi mapenzi kwenye takataka. Tunaweza tukafanya kazi kwa sababu ni mfanyakazi bora.
Kwenda sio kazi. Je, atatuelewa?
Nilichofikiria cha kwanza, itabidi tumpe pesa waliokuwa wametuomba. Baada hapo mimi nitaomba niongee na Kesi. Kama na moja mbili labda tukubaliane arudi kazini. Hivyo yani.
Sina kizuizi. Kama umefikiria kwamba ukienda hivyo na ukienda ukampatia labda hicho kiasi ulichokisema, twende.
Oh, ndo maana nakupenda mamangu.
Takupeleka.
Ila mimi sijiandae. Twende sasa hivi. Ikiwezekana kazi ianze kesho.
Sawa.
Mimi sihitaji kujiandaa hapa.
Twende hivyo hivyo.
Karibuni.
Asante.
Asante. Shikamoo.
Mara
Habari za hapa Mama Kesi?
nzuri.
Mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu.
Kesi naye?
Hajambo, vipi? Kuna tatizo?
Mama Kesi, tulikuwa na shida naye kidogo.
Tumekuja hapa kwa lengo la Kesi kumrudisha kazini. Lakini tumetambua pengo lake kwa muda mrefu. Nimehitaji kumrudisha Kesi kazini, ndio maana nikasema nimfuate hapa kwa sababu tumetafuta kwenye simu yake pia hapatikani. Kwa hiyo nikaona nimuombe mama anisindikize tuje tumwangalie hapa nyumbani kama tutamkuta.
Yaani mi kusema ukweli, Kesi nimemtimua hapa nyumbani kwangu. Baada ya nyinyi kuniambia yote yaliyojitokeza, mimi sikuweza kuvumilia. Nimeona bora nimfukuze hapa nyumbani. Kwa hiyo anaishi kwa rafiki yake huko. Kama ni kumtafuta, mwende mkamtafute huko kwa rafiki yake.
Mama Kesi, sisi yani nia na madhumuni ya kuja hapa, basi hata kile kiasi ambacho ulikuwa umekuja kuniomba pale nyumbani, basi tumekuletea.
Mtafuteni kwanza muhusika. Mkishampata basi hayo mambo mengine yatafuata.
Ndio kama hivyo anavyosema Queen, hapatikani.
Hapa kuna namba ya rafiki yake, labda hiyo niipige kama inapatikana, niongee na huyo rafiki yake.
Tutashukuru, tutashukuru mama.
Utakuwa umetusaidia kweli.
Odi.
Karibu. Karibu.
Asante sasa hizi.
Salama.
Za kutoka hapo.
Safi, mama, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Mama, shikamoo.
Marhaba.
Asante. Na mamangu, nimeitikia wito wako, nikasema ngoja nije nikusikilize.
Sasa ni kuhusu hao wageni unaowaona hapa mbele yako, wana shida na kesi.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo nimekuita ili tujue utawasaidiaje ili wampate kesi.
Lakini kwa sasa hivi Kesi hataki kuonana na Queen.
Wewe umejuaje kama mimi ni Queen?
Kesi nakaa naye muda mwingi. Vingi amenieleza kuhusu wewe. Wewe ni msichana pekee ambaye alikuwa anakupenda. Kwa hiyo hataki kabisa kuonana na wewe.
Kwa hiyo baba, utawasaidiaje? Maana mimi sina njia nyingine ya kuwasaidia zaidi ya kukuita wewe. Wewe ndio utajua utawasaidiaje ili wampate, kama unawapeleka huko huko.
Sawa. Haina shida. Ila wanisikilize mimi kile ninachowaelekeza ili waweze kuonana na huyo Kesi.
Sawa, tunakusikiliza.
Mzigo uko tayari madam.
Okay. You can go. Unaweza ukaenda.
Lakini
Toka.
vipi, uko sawa?
Mzigo ushafika, si nimekwambia uende.
Ansi?
Kesi,
Yeah, niambie.
mama yako anaumwa sana, isi ameanguka, amelazwa.
What?
Aiti amelazwa, yupo nyumbani kwa kina Queen huko.
Kwa kina Queen?
Kwa kina Queen ndo amemsaidia, anaumwa sana.
Aya, ilikuwaje mwanangu Ansi?
Aisee, mimi hata sielewi. Jitahidi ndugu yangu, twende fast. Mimi nimepigiwa simu hapo upatikani.
Aya, basi nakuja sasa hivi mwanangu, faster tu. Mama. Mama. Mbona ghafla, nini shida?
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Mwanangu mimi siumwi chochote. Siumwi kichwa mimi, siumwi miguu, siumwi kifua wala nini. Ila ninachokitaka tu mukae chini na mwenzio muyaongee muyamalize. Basi hilo tu. Ansi.
Na mama.
Twende.
Okay. Oya mwanangu. Baadaye basi kama vipi?
Kwani kuna nini mama? Mbona sielewi?
Karibu, nimekuita hapa na mazungumzo na wewe kidogo. Samahani lakini.
Ah, bado sielewi, kwani kuna nini?
Hivi Kesi, unadhani uamuzi wako wa kuacha kazi ni uamuzi sahihi?
Kiukweli mimi siwezi kurudi kazini aisee.
Hivi unajua umuhimu wa kazi wewe kwenye maisha yako? Unamtesa mamako, mnashindwa kukaa kwenye majukumu yenu. Lengo la kukuita hapa ni kurudi kazini.
Siwezi kurudi kufanya kazi kwa sababu nakupenda, na ndio maana siku zile nilishindwa kukuomba msamaha, kwa sababu ningekuomba msamaha ningekuwa nafanya kitu ambacho hata wewe usingeona kama nafanya kweli au niko sahihi. Lakini ukweli ni kwamba nikiendelea kukaa nitaendelea kukosea adabu bosi wangu.
Kuna kitu ambacho nimenotice kutoka kwako. Unaonekana unanipenda kweli. Yeah. Sio mbaya. Nahisi kama nimeanza kukupenda kweli hivi.
Sijakuelewa kidogo, sorry.
Nahitaji urudi kazini kwa sababu nahitaji kuwa na wewe.
Kifupi, siwezi kurudi kazini. Labda unipe pesa at least nipate mtaji ili niweze kujiingizia kipato na niweze kumsaidia mama yangu.
Kama ni matatizo ya biashara, in that case, siwezi kukupa pesa ya biashara. Urudi kazini.
Nafurahi kusikia maneno yako mazuri. Unajua nakupenda sana. Tafadhali naomba uniahidi kama kweli unanipenda, mimi niko radhi kurudi kazini. Lakini ili mradi tu unipe uhakika kwamba unanipenda.
Basi sawa, muda uamue. Can I hug you?
Nikipata mshahara wangu wa kwanza.
Mambo si ndo hayo bwana? Eh? Au mnaonaje jamani?
Sana.
Yaani kwa kweli, Kesi mwanangu, usikubali kumpoteza mtu unayempenda hata mara moja. Halafu pia ya mapenzi hayana tabaka. Unaweza ukampenda kabila lolote, dini yoyote, usiangalie huyu ni tajiri, huyu ni maskini, hayaendi hivyo. Halafu kingine, nakupongeza sana kwa jinsi ambavyo uliamua kuacha kazi kwa sababu nampenda mwanangu. Ni vijana wachache sana. Yaani kwa hilo Mungu akubariki nalo sana mwanangu.
Kwa kweli mimi hata sijui nisemeje. Yaani furaha imezidi mpaka ninashindwa cha kuongea. Lakini ninachosisitiza kwamba baba, naomba ukawe baba bora, na mama Naomba ukawe mama bora, na yote hayo hayawezi kutimia bila ndoa. Naomba tufanye tufanyavyo, ndoa ipite, ili tujiridhishe na radhi zetu zote tuwamwagie.
Pia safi sana kijana mwenzangu, uwe mfano bora sana katika vijana wote waliokuwepo katika hii dunia. Tazama jinsi gani binti alivyokuwa anakupenda. Kwanza mmependeza. Niwapeni hongera. Mfanye ndoa yenu muimalize kwa usalama.
Mshahara wangu wa kwanza itabidi uende ukapate kila kitu pale Duma OG.